Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo, siku ya 5 ya mfungo wetu wa siku 7 wa Greater Anointing, upako mkubwa ndani ya maisha yetu. Na wewe unayefunga, nataka nikuambie tu ya kwamba vile unavyozidi kuendelea na mfungo, kuna nguvu ya Mungu inazidi kuachiliwa ndani yako. Unaweza usisikie kwa moja moja, ama unaweza usisikie ikija kwa nguvu, lakini utaona mambo fulani yakibadilika. Utaangalia maombi yako yakibadilika, yatakuwa na nguvu zaidi. Utaona jinsi kinywa chako unavyotamka maneno yako yana uvuvio zaidi. Utaona kuna vitu vinatokea vinavyodhihirisha nguvu zaidi. Kwa Bwana akusaidie, twende salama mpaka tumalize siku zote 7, na Mungu atakuonekania. Na wewe ambaye umeshindwa kufunga lakini upo pamoja nasi, mkono wa Bwana pia hautakuacha. Nguvu za Mungu zitaendelea kutembea na wewe. Wewe ambaye kwa changamoto yoyote umeshindwa kufunga lakini upo pamoja na sisi, upo ndani ya mfungo kwa mawazo yako, kwa tafakari zako, kwa utulivu wako. Bwana endelee kukuhifadhi katika utulivu huo mpaka hizi siku 7 zitakapoisha. Nataka twende tukamshukuru Mungu leo, ikiwa ni kawaida yetu kwamba inapofika siku ya Ijumaa huwa tunakuwa tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani. Na nataka twende tukasome katika kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 7 na mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi, taanza kusoma ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, na sheria ya matoleo ya sadaka za amani atakazosongeza mtu kwa Bwana ni hii, kwamba aitoe kwa ajili ya shukrani. Ndipo atakaposongeza pamoja na hiyo sadaka ya shukrani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya haki ya kaki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba uliolowana mafuta. Sasa nataka niangalie ule mstari wa 11, kuna kitu cha ajabu pale ambacho nadhani utaelewa. Maandiko yanasema na sheria ya matoleo ya sadaka. Kumbe ile ilikuwa ni sheria kipindi cha agano la Torati, kipindi agano la kale, Torati inaachiliwa, hii inaongelewa Torati kwamba ni maelekezo, ilikuwa ni sheria ya kwamba kwenda kwa sadaka za shukrani haikuwa ni ombi, haikuwa ni hiari, bali ilikuwa ni sheria na inatolewa na maelekezo ya nini cha kutoa kwa kipindi hicho, maelekezo ya utaratibu wa namna ya kutoa. Kumbe haikuwa ni ombi, ilikuwa ni taratibu na ni sheria kwa Bwana. Lakini pia tunaona hiyo sadaka ambayo ilikuwa ikitolewa kama sheria, kama utaratibu, hamna mahali imevunjwa. Hamna mahali ambapo amesema sadaka hii ya shukrani ilikuwa ni ya agano la kale, sasa agano jipya hakuna shukrani tena. Hamna. Kwamba kumbe utaratibu bado unaendelea, kwamba kutoa sadaka ya shukrani sio hiari, ni utaratibu, ni lazima ya kwamba utoe sadaka ya shukrani kwa ajili ya Bwana. Lakini pia tunaona mahali ambapo unatoa sadaka ya shukrani pia kuna thawabu, kuna thawabu. Tunaona hapa kwa haraka haraka tu hapo hapo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 22 mstari wa 29, maandiko yanasema tena, mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtachinja ili mpate kukubaliwa. Na kumbe sadaka thawabu yake ya shukrani, sadaka ya shukrani thawabu yake ni kukubaliwa. Nilikuwa nafundisha mahali nikawaambia ya kwamba kuomba haina shida, lakini tunaangalia pia hata ukaomba kwa kutumia maandiko, ukaomba kwa kutumia mistari mizuri, ukaomba ukasema kama ilivyoandikwa, lakini kuna nyakati ambazo Mungu anaangalia mahusiano ya anayeomba na kujibiwa maombi.
Kuna namna mmoja ina mahusiano sana, na ndio maana kuna mtu mmoja akaniuliza, akaniambia, mchungaji, imekuwaje mimi hii kitu imenitesa kwa miaka mingi, nimeomba, nimefunga, nimetoa sadaka, lakini wewe umetamka maneno matatu tu, pokea uponyaji, na ghafla nimepokea uponyaji. Mateso haya ni ya miaka mingi, imekuwaje wewe umetamka maneno matatu na ghafla nimepokea uponyaji mara? Amekuja na swali limemchanganya, amechanganyikiwa, haelewi. Anasema, mbona nimefunga sana, mbona nimewashirikisha watu wengi, mbona nimewashirikisha watumishi wengine wengi, na mimi nimefunga, nimeomba sana, imekuwaje hii kitu imekuwa rahisi hivyo? Na hapa hata hajatoa bado sadaka, ile ametamka tu kwamba nimetamka tayari amepokea uponyaji. Why? Amekuja akanipigia simu, amevurugwa kabisa na hiyo na ule uponyaji wake. Yaani badala ya kufurahia uponyaji amechanganyikiwa, anataka kuijua siri. Nikamwambia ya kwamba maombi kila mmoja anayafanya, lakini kujibiwa maombi haimaanishi kila anayeomba anajibiwa. Moja ya sifa ya mtu kujibiwa maombi ni mahusiano ya anayeomba na anayemwomba, kwamba kuna namna mtu mmoja na mahusiano na Mungu ambayo mtu akiongea anajibiwa. Kama vile ambavyo unakuta kuna mtu na mahusiano naye ambaye ukienda kuomba kitu kwake hamna namna akakunyima, lazima akupe, kwa sababu ya mahusiano mliojijengea, makubaliano, ile hali ya furaha mtu akimpa mtu kitu kwamba huyu mtu ni mtu wangu wa karibu sana, akiomba nikimpa ndio amani yangu. Kwa hiyo hata mbele za Bwana maandiko yanaeleza ya kwamba kumbe unapotoa sadaka za shukrani, Bwana unamchinjia Bwana sadaka ya shukrani na kuiachilia ili upate kukubaliwa. Sasa neno kukubaliwa linazaa neno kibali. Kibali inatokana na neno kukubaliwa. Unaposema nimepata kibali mbele za Bwana, na Mungu ameongelea sana, anasema kwa kuwa umepata kibali machoni pangu. Kumbe kuna nyakati Mungu ameziongea kwenye Biblia ambazo anambariki mtu kwa sababu amepata kibali machoni pake. Kwa hiyo kumbe kitu kinachoachiliwa kibali machoni kwa Bwana ni sadaka ya shukrani. Unapoachilia sadaka ya shukrani unapata kibali, na ndio maana tunashangaa sana kwa nini Yesu alipotaka kuongeza mikate alienda kwa shukrani. Kumbe alikuwa anatafuta kibali kwa Bwana, na kibali kinaleta ongezeko, kibali kinaleta utele. Na ndio maana hata ufufuo wa Lazaro, Lazaro alifufuliwa kwa maombi ya shukrani. Kumbe shukrani zinaleta ufufuo wa vitu vilivyokufa ndani ya mtu. Ipo siri kwenye sadaka ya shukrani. Usimruhusu shetani akuhubiria kinyume na kweli ya Mungu. Usiruhusu shetani akutengenezea mazingira ya kwamba shukrani ni option, shukrani iwe ni uchaguzi. Asikuhubirie hivyo, kwa maana hapana mahali ambapo pamegeuza kutoka kwenye sheria kuja kwenye uchaguzi. Kumbe shukrani ni utaratibu. Nashangaa kwa nini Bwana akasema na sisi ya kwamba kutoa shukrani ni lazima kila siku ya Ijumaa iwe ni shukrani. Nikasema Mungu inakuwaje? Anasema nimesema na wewe, na huu ni utaratibu. Kwa hiyo sio option, ni utaratibu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu ambao wamelielewa hilo. Kuna nyakati wiki fulani sikuomba maombi hayo, Bwana alinipa mzigo juu ya maombi fulani, tukayaomba ile siku ya Ijumaa. Watu kadha wa kadha wakaja wakasema tunajua utaratibu wetu ya kwamba Ijumaa ni siku ya kutoa sadaka ya shukrani. Wakaachilia sadaka, wakaisongeza sadaka mbele za Bwana, sadaka ya shukrani, kwa sababu ni utaratibu ambao Bwana ameuweka mahali hapa. Tunaona watu wakibarikiwa, na nikuhakikishia mkini upo hivyo ulivyo kwa sababu ya sadaka yako ya shukrani, kwa sababu tunaona kumbe sadaka ya shukrani, ukiachana tu ya kwamba ni maelekezo, sio ombi, ni maelekezo, sio hiari, ni utaratibu wa Mungu. Kumbe pia umebeba thamani, umebeba thawabu, na moja ya thawabu ni kukubalika kwa Bwana. Asikudanganye mtu awaye yoyote kwamba unapoenda mbele za Bwana ukiwa na kibali ni tofauti na mtu anayeenda mbele za Bwana pasipo kibali. Mnaweza tukawa wote kwenye hiyo kikundi cha maombi tunaomba, lakini wapo wachache wanaokubalika, sauti zao zikisikika Mungu anazisikiliza hizo kwa ajili ya Kibali ambacho Bwana amekiachilia kwa hao watu. Yawezekana ukawa kanisa zima wanaomba, lakini si wote wanakubalika mbele za Bwana. Wapo watu wanaokubalika mbele za Bwana. Kati ya kitu cha thamani na kikubwa mbele za Bwana ni kukubalika mbele zake, na moja ya vitu vinavyofanya mtu akubalike ni sadaka ya shukrani. Adui asikuhubirie leo, mkatae shetani, mwambie shetani na kukataa, shetani na kukataa. Umeweka uzito ndani yangu ili nisikubalike na Bwana. Umeweka uzito kutoa sadaka ya shukrani, ukanidanganya we shetani, kuniambia kwamba sadaka ni hiari, kwamba naweza nikatoa ama nisitoe, ili uzuie nisipate kibali kwa Mungu wangu. Mwambie shetani leo ninakuangusha. Mwambie Lucifer leo ninakuangusha. Mwambie leo ninakuvunjia utaratibu wako shetani, uliyeshikilia maisha yangu na kunidanganya ya kwamba kutoa fungu sadaka ya shukrani ni hiari, kumbe ni utaratibu. Leo nimekugundua na leo ninakuaibisha na leo ninakuweka pembeni na leo ninaanza utaratibu mpya. Nataka mtu mmoja alielewe neno la Kristo. Nataka mtu mmoja aelewe utaratibu. Unaposoma maandiko, soma kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Unaposoma maandiko, soma kwa utaratibu sana. Uelewe ni mahali gani Mungu alitoa kama onyo, ni mahali gani Mungu alitoa kama pendekezo, lakini mahali gani Mungu alitoa kama utaratibu. Halafu ujue kumbe kuna mahali gani katika utaratibu una thawabu, ni thawabu gani. Sasa Bwana leo ametufunulia macho ya rohoni tupate kuona ya kwamba utoaji wa sadaka ya shukrani kumbe ni maelekezo. Halafu Bwana huyo huyo ametufunulia tena watoto wake macho ya rohoni kuona thawabu yenye nguvu. Zipo thawabu nyingi, lakini ametutazamisha hiyo ambayo ina nguvu, kwamba mtu anapata kibali machoni pa Bwana, kwamba kila unachokitamka Bwana anakisikia. Na ndio maana kuna mtu anasema ninaomba sana, mbona sijibiwi? Nina shida gani mimi? Kwa nini haya yananitokea mimi? Tafuta kibali mbele za Bwana. Mtu mwingine yamkini angekuwa na maswali, nitafutaje? Leo Bwana ametoa maelekezo. Toa sana sadaka za shukrani kwa Mungu wetu. Unapoachilia sadaka za shukrani, unapata kukubalika mbele za Bwana, unapata kibali mbele za Bwana. Mungu ametoa maelekezo kwamba ninyi kama mnataka mpate kibali ndani yangu, tuwe na mahusiano. Kwa unajua kibali ni kitu kinachoongelewa kwa lugha nyepesi, tunasema ni mahusiano, kwamba mnapata kibali. Na ndio maana huwa tunatumia lugha hizi kwamba huyu mtu ana kibali sana kwa bosi. Kazini kuna watu wana kibali sana kwa mabosi. Akienda hata akitoa wazo linakubalika kwa ajili ya kile kibali. Muda mwingine hadi mnamtuma, we hebu nenda we mwenzetu kaongee na bosi, kwa sababu una kibali. Hata mbele za Bwana kuna watu inabidi watangulizwe mbele, waende wakaongee na Mungu kwa ajili ya kile kibali. Na ndio maana kuna nyakati hata wewe huwa unakosa confidence, ujasiri, unaenda kumwomba mtu mwingine, unamwambia hebu naomba tuombe pamoja. Kwa nini unatafuta kuomba pamoja na mtu? Ama kwa nini unatafuta mtu akuombee? Unaamini ya kwamba kuna namna mtu huyu anaweza kuwa na kibali kwa Bwana tofauti na kwangu. Lakini Bwana anasema na sisi leo kwamba hicho kibali unachodhani kiko kwa mtu fulani kinaweza ikawa kwako pia. Hicho kibali ambacho nadhani kiko kwa mchungaji, na wewe unaweza ukawa nacho pia. Ni kujua siri ya ufalme. Yesu akawaambia mitume wake kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme, wengine hawakujaliwa siri za ufalme. Kumbe kuna watu waliojaliwa siri za ufalme na kuna watu ambao hawajajaliwa kuzijua hizo siri za ufalme. Bwana amefanya leo wewe ukubalike, amekufanya wewe leo uzijue siri za ufalme. Ibebe hiyo siri ya ufalme iwe sehemu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Sasa ishike sadaka yako, usikubali kudanganywa na adui. Shika sadaka yako, tena sio sadaka dhaifu, chukua sadaka iliyo bora. Mwambie Bwana asante kwa uhai ulionipa hata leo kuiona, sitaki kuona kama ni kitu cha kawaida. Asante kwa afya, asante kwa amani. Sasa angalia kitu cha ajabu Mungu ametufundisha kwamba kwenye kutoa sadaka ya shukrani pia kuwa na ongezeko. Ukiachana kukubalika, kuna ongezeko. Kwa kila unachokitolea sadaka ya shukrani na kukitamkia juu ya ile sadaka ya shukrani, unapata ongezeko. Ukisema natoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya amani, amani inaongezwa. Ukisema natoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya afya, afya inaongezwa. Chochote utakachokitolea sadaka ya shukrani, utaratibu wake, kanuni ya kimungu ni kuna ongezeko. Kwa hiyo Namna ambapo unaweza ukatoa sadaka ya shukrani kwa vitu vilivyokufa ili vifufuliwe kama Lazaro alivyofufuliwa. Kwa usiache kutoa sadaka ya shukrani kwa biashara iliyokufa. Mwambie Mungu, natoa sadaka ya shukrani, ile biashara inafufuka. Mahali ambapo hapazai panazaa mapoza, nenda na sadaka ya shukrani, mahali hapo pataamshwa tena. Hiyo ni siri ambayo Roho wa Bwana anaifungua machoni petu siku ya leo. Nataka niende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunasema asante kwa mambo makubwa na ya ajabu ambayo Mungu umeachilia ndani ya wiki hii. Tunalitukuza jina lako e Mfalme. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo Mungu umekuwa pamoja nasi wiki nzima. Tunakushukuru vile ambavyo Mungu umekuwa pamoja nasi katika mfungo wa Greater Anointing. Ninakushukuru Mungu vile ambavyo unaachilia huu upako kwa kila aliyefunga na aliyeenda pamoja nasi. Mungu aliye hai, asante kwa vile ambavyo umekuwa pamoja nasi, wala hatuchukulii uzima wetu kwamba ilikuwa ni for granted. Hatuchukulii kwamba ni kawaida, tunachukulia kwamba ni kwa neema. Ndio maana tunakuja mbele zako e Bwana kwa moyo wa shukrani. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya afya zetu. Tunashukuru kwa ajili ya watoto wetu. Tunashukuru kwa ajili ya ndoa zetu na mahusiano ya uchumba, e Mungu aliye hai. Tunashukuru kwa ajili ya kazi za mikono yetu, biashara zetu na mahali unapofanyia kazi. Tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, Mungu aliye hai. Hatujaja mikono mitupu, tumezibeba sadaka e Bwana. Hatujaja mikono mitupu, tumebeba fedha, manemane, uvumba mikononi mwetu e Bwana, sadaka yenye kukupendeza we Mungu aliye hai, sadaka ya shukrani e Mungu aliye hai. Tunapoiachilia na kuisongeza sadaka hii ya shukrani, Roho Bwana tunaomba ukaachilie kukubalika, tukakubalike, tupate kibali machoni pako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tupate neema machoni pako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Baba, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, naomba uzipokee sadaka za watoto wako wanazokutolea kwa ajili ya shukrani siku ya leo, uzitakabali Bwana, ukazipokee na kuziridhia, zifanyike manukato katika kiti chako cha enzi. E Mungu aliye hai, unapoachilia sadaka watoto wako, unapoziridhia pia ukaachilie kibali kukubalika, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Basi Mungu wangu akubariki sana. Utaiachilia sadaka yako katika ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0. Pia unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba zifuatazo: 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.